Kwa namna gani pengine uweze kutupa kidogo uzoefu, na wewe umekuwa ukifanya sana mashindano pale kwako, na hatujajua pengine msimu huu yakoje, na pengine tungetamani hata sisi Gold FM tushirikiane na wewe kwa sababu ni mdau mkubwa sana wa michezo, ukiachilia mbali kuwa mjumbe kwenye klabu ya Young Africans.
Kwa majina naitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga. Manonga iko wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora.
Naam.
Lakini pia kama walivyosema ni mjumbe wa kamati tendaji wa klabu ya Yanga.
Naam.
Tulichaguliwa 2022 kwenye mkutano mkuu wa wanachama ambapo alichaguliwa pia rais na makamu wa rais na wajumbe watano, ambapo ndo nakamilisha jopo zima la uongozi wa klabu ya Yanga. Na tunashukuru sasa leo ni miaka miwili toka tumechaguliwa na tumeweza kumaintain kile ambacho tulichokikuta, lakini na kwenda mbali zaidi.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu umeniuliza juu ya jimbo letu la Manonga, kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa wa Tabora 2012 mpaka 2017.
Naam. Naam.
2013 tulianzisha mashindano ya Gulamali Cup.
Ndio.
Ilikuwa ndani ya mkoa, tumefanya baadhi ya wilaya na wilaya ya Igunga ili maintain. Tukawa tunafanya 13, tumefanya 14, tumefanya 15, baadaye Igunga wakaigawanya, tukapata majimbo mawili.
Naam.
Jimbo moja linaitwa Igunga na jimbo la pili likaitwa jimbo la Manonga.
Naam.
Manonga kwa maana ya kama Igunga vijijini. Manonga ina kata 19 na Igunga ikabaki kuwa na kata 16. Kwa hiyo ile ligi Kahama sasa kutoka kuwa ya wilaya ya Igunga ikawa ya jimbo la Manonga. Gulamali Cup ikaendelea 2016, 17, 18 mpaka leo 2024 ambako tunatarajia pia mwezi wa 7 kuitambulisha kwa wananchi na ianze kipute, na tunaanzia level ya chini sana.
Naam. Naam.
Kama unavyofahamu, jimbo letu la Manonga lina karibu ya idadi ya wananchi ni 300,000 na tuna vitongoji zaidi ya vitongoji 450 na vitongoji vyote vinaunda timu.
Naam.
Kwa hiyo unakuta kuna timu zaidi ya 450 zitaanza kushiriki ama zimekuwa na kawaida ya kucheza ligi hiyo ya Gulamali Cup kuanzia kwenye level ya vitongoji, wanapata bingwa wa kijiji.
Yeah.
Unaweza kukuta labda kijiji kina vitongoji 7, 8 au 9, kijiji kimoja vinacheza kitongoji kwa kitongoji kupata bingwa wa kijiji, anapewa zawadi. Huwa tunatoa jezi pamoja na mipira miwili kwa level ya kijiji. Kwa hiyo tuna vijiji karibu 70.
Okay.
Kwa hiyo unagawa vifaa vya michezo kwa vijiji 70 ambao vinashindaniwa na vijana. Chukulia tu labda kwenye kijiji kwa timu kwa vitongoji 7 na kila timu moja ina vijana wasiopungua 20. Kwa hiyo chukua 20 mara vitongoji 450 unapata karibu vijana 10,000 wanashiriki moja kwa moja kwenye kucheza mpira.
7. Yeah, ni wengi. Okay. Kwa hiyo manake mwezi wa 7 utatambulisha rasmi. Sisi tuna mashindano yetu, of course pia rafiki yako Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu, ni miongoni mwa mashabiki wa klabu Young Africans.
Cherehani, yes. Ushetu.
Na yeye ana kadi, na sijui kwa nini wanayanga wengi mna utaratibu pia kuendelea kusupport michezo, na yeye ana mashindano yake ya Cherehani Cup ambayo mapema mwezi wa 7 pia atakuwa
Yeah.
Yatakuwa yanaanza pia.
anaanza.
Okay.
Pengine watu wanaweza kuwa na taswira tofauti kwenye mashindano haya ya ndondo ambayo sisi kama redio tunayafanya, na wewe pia umekuwa mzoefu unafanya, mbunge Cherehani anafanya na wabunge wengine wanafanya. Unaweza ukazungumzaje kuhusu namna ya ukuaji wa michezo, lakini kama sehemu ya kusaidia kutengeneza ajira kwa vijana kupitia kwenye mashindano haya ambayo ni ya ndondo, kwa maana kwamba sio mashindano rasmi ya TFF?
Kwanza utambue kundi kubwa la Watanzania ni asilimia zaidi ya 70 ni vijana.
Yeah.
Asilimia zaidi ya 70, na kundi kubwa la vijana ambalo halina ajira, yani kundi kubwa la watu ambao hawana ajira ni vijana.
Naam.
Na ajira pekee ambayo inachukua vijana wengi ni soka.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni sehemu pekee ambayo vijana wengi ambao hawana zile ajira rasmi wanaangukia kwenye michezo. Na kama wanaangukia kwenye michezo, na sisi ambao tuko kwenye nafasi za uongozi, maana yake ni namna moja ama nyingine ni kuwashughulisha vijana kwenye eneo la michezo.
Yeah.
Na kuwataka kuwashughulisha, manake pale kwanza katika vijana wana vipaji mbalimbali, na mojawapo ya vipaji ni mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah.
Sasa unakuta kijana ana kipaji cha kucheza mpira, lakini hakuna sehemu ambako inamfanya yule kijana aonekane.
Aonekane.
Kwa hiyo unachokifanya ni kwanza ukianzisha ligi, manake unakiibua, kama kipaji anacho unakiibua, lakini kama anacho pia unakimaintain, manake kwa kuweza kushiriki kwenye mashindano, kucheza.
Naam. Naam.
Kwa anatunza kile kiwango chake, ambapo akienda kwa miaka mitatu minne, kutokana na labda anakuwa na shughuli katika lile eneo lake, labda ni mwanafunzi, lakini akiwa anapata nafasi ya kucheza katika kipindi ambacho anasoma akiwa pale kijijini, unatunza kile kiwango chake.
Kila alicho nacho.
Lakini anapo move kwenda sehemu nyingine, maana yake anakwenda na kile kiwango ambacho anacho.
Sahihi.
Kwa hiyo anaenda kwenda kupata nacho faida mbele ya safari. Kwa hiyo ni unaweza usione moja kwa moja ile nani thamani ya utunzaji wa vile viwango, lakini kwa namna moja ama nyingine tunafanya kazi ya kuvilea hivyo viwango vyao, lakini pia unawaondolea vijana kushiriki kwenye mambo ambayo sio rasmi.
Yeah. Naam. Naam. Habari ambavyo unakwenda.
Kwa mfano, anaweza kuwa kamvuta bangi, anaweza akawa kibaka, anaweza akawa akaacha hizo shughuli kupitia michezo, akawa akajikeep busy, kuwa anacheza, akitoka amechoka, anarudi nyumbani, anaoga, analala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa badala ya kukaa idle somewhere, kuna sometimes unaweza kukutana akawa na msongo wa mawazo.
Wa mawazo ya.
Kwa kupitia michezo naondoa hiyo habari ya msongo wa mawazo, habari ya kufikiria kubaka, habari ya kufikiria kuvuta bangi, habari ya kufikiria kutumia madawa ya kulevya, habari ya kufikiria masuala tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo michezo inawafanya vijana pia kuwakutanisha vijana, kufahamiana, kijana wa sehemu moja na sehemu nyingine wanafahamiana, wanatengeneza connection, networking, lakini pia urafiki huo pia michezo ni uchumi ya.
Naam. Watengeneza urafiki. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona sekta ya michezo inachukua nafasi kubwa sana, na pia katika michezo inaita amani katika eneo. Amani inakuwepo, upendo, furaha.
Inakuwepo, yeah.
Kwa hiyo vijana pale kama kuna tabia ya kupigana, hawatopigana, watapendana, watapeana connections. Kwa ukitoka kwenye mpira wanapeana connections za kazi, connection mbalimbali. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Huko Young Africans sasa turejee hapo.
Yeah.
Yanga mko kwenye mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Bado mchakato haujakamilika, lakini tayari ni kama mnauishi mchakato.
Ni sahihi.
Changamoto mpaka sasa pengine ni nini? Na kutengeneza pia awareness ya watu ambao hawajaelewa bado Yanga mnaishi kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ili hali bado mchakato haujakamilika.
Kwanza nipende kutumia fursa hii kuwashukuru tu wanakahama na wanachama wa Yanga ambao wako Kahama na kanda ya Ziwa kwa ujumla, lakini Watanzania kwa hasa wale wanashabiki na wanachama kwa kutuchagua kipindi cha uchaguzi, lakini pia kwa kuendelea kutuunga mkono kwa kipindi chote cha miaka miwili.
Yeah. Naam.
Wameendelea kutupa support pale ambapo tunahitaji support yao, na kama wanavyojua hii ni taasisi.
Yeah.
Taasisi ni taasisi kubwa, sio ya mtu mmoja, ina wadau wengi. Kwa hiyo jambo la wadau wengi sio jambo la maamuzi ya siku moja, sio timu ya mtu mmoja anaamua tu leo nifanye jambo fulani. No, kuna michakato mingi ambapo kupitia hiyo michakato inahitaji vikao, inahitaji discussions, kupeleka kwa wadau, kupeleka kwenye vikao, kufanya majadiliano, na mwisho wa siku mnakuja na kitu cha kukubaliana, hiki tukipeleke, hiki tusikipeleke.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana inachukua muda mrefu, lakini pia katika kufanya mchakato wa mabadiliko kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa lazima tuende tuvifanyie maandalizi. Kwa mfano club kama Yanga tunasema tunataka kwenda kwenye mabadiliko, lakini moja ya mtaji ya uwekezaji kwenye upande wa club ni lazima kuwe na wanachama ambao ni moja ya thamani ya club.
Yeah.
Sasa thamani ya club wanachama, lakini hao wanachama wako wapi? Kwa hiyo ili tuwe na hiyo thamani ya club ya wanachama, manake wanachama lazima wajisajili. Hatuwezi kusema tuna wanachama wengi au tuna mashabiki wengi, hatufahamu.
Wakati bado hamjui namba yao.
Unasema tuko milioni 30. Ukiulizwa okay, kupitia hao milioni 30 unaingiza nini kutokana na hao milioni 30?
Yeah.
Ndio maana unaweza kupata kwa Tanzania ni klabu pekee Tanzania ambao ni Young Africans ambao ina wanachama ambao ni rasmi zaidi ya 60,000 ambao wamesajiliwa na wanalipa ada.
Naam. Ada.
Ada.
Kwa hiyo unaweza kuona ni klabu pekee, hakuna klabu Nyingine tofauti kwa ukanda huu wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia inawezekana ikawa hata ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara.
Yeah. La Sahara.
Club pekee ukiachana zile club za Northern Africa, za kaskazini mwa Afrika ambazo ni nchi za Kiarabu kama Misri, Algeria na Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda kwenye mfumo huo mnapandisha thamani ya club, lakini pia klabu inapata uchumi. Kwa mfano leo unazungumza watu 60,000 wakilipa 30,000, unazungumza 1.8 billions ambazo ni fedha zinazochangiwa na wanachama.
Yeah.
Bilioni 1 na milioni 800 hizo zinaweza kutumika kwenda kusajili wachezaji, kulipa mishahara, kufanya timu kusafiri kwenda hapa na pale.
Naam.
Kwa tayari thamani ya klabu unaiona
Kupitia kitu ambacho mnakitengeneza.
kupitia hiyo revenue ya, ndio maana nakwambia kwenda kwenye mabadiliko bado pia kuna investment za club, kama kuna majengo, kuna viwanja, lakini pia je, ni hiyo 60,000 tu peke yake inatosha kuwa ni thamani ya klabu ya Yanga?
Naam.
Kitu ambacho si sahihi.
Okay.
Kwa hiyo bado pia kuna masuala mazima ya hizo fursa za wadau ambao wanakuja kuwekeza. Leo tunao wadhamini mbalimbali ambao wapo ndani ya klabu ya Yanga ambao ndio wana support na timu inasonga mbele.
Yeah. Okay.
Tunaweza kusajili, tunaweza kumaintain safari, tunaweza kuweza kushiriki ligi za ndani na nje.
Naam.
Kwa sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho tumetengeneza income ambayo inaisaidia club kupata fedha.
Okay. Mnashirikiana vipi na president nyinyi kama wajumbe watano ambao mlichaguliwa na mkutano mkuu, na lastly mmefanya mkutano mkuu ikaonekana pia club ina madeni kutokana na budget ya namna ambavyo mnachoingiza na kile mnachokitumia. Kwa nafasi yenu mmetumwa na wananchi kwa maana ya Young Africans, mnamshauri vipi president na kamati tendaji kwa ujumla kuona namna ambavyo club inaongeza mapato, lakini pia kumaintain ubora ambao mmekuwepo nao? Mmekuwa mabingwa msimu uliopita, lakini pia mmefika katika hatua kubwa kwenye michuano ya CAF Champions League na sasa mnaingia kwenye msimu mwingine. Kwa namna gani mnashirikiana?
Kwanza ushirikiano unaanzia kwenye vikao. Tumekuwa na vikao ambavyo ni rasmi vya club ambavyo tunakutana kila baada ya muda wa miezi mitatu, tunajadili mipango yetu ya miezi mitatu ijayo na mpango wa mwaka mzima, lakini tuna break down katika kipindi cha mwezi mmoja mmoja, kwa mwezi huu tutafanya hiki hichi hichi mpaka miezi mitatu unaona zile activities ambazo tumezipangilia kuzifanya, na tunapeana majukumu, nani afanye, nani asimamie, nani asukume, na pale ambako tunaona hatufanyi vizuri tunatoa ushauri kuhakikisha kwamba hatua hii isichukuliwe, hapa ifanye hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta ni sehemu mojawapo ya kusababisha club kupata mafanikio kupitia ushirikiano. Na hujasikia mjumbe wa klabu ya Yanga akitoka kwenye media na kushout
Kwamba kuna kama ilivyotokea upande wa pili.
ya kila mmoja anazungumza lake. Hapana, tunazungumza lugha moja, tunaelimishana. Na kuwa na madeni taasisi kubwa kama Yanga sio jambo geni, kawaida, na hasa inapotegemea tunavyozidi kusonga mbele kimataifa,
Kawaida
Naam.
bajeti zetu zinakuwa kubwa zaidi. Tunahitaji wachezaji ghali ambao wanatakiwa wacheze katika level kubwa.
watakuwa watacompete.
Sasa huwezi kuniambia unataka mchezaji acheze finali ya kombe la Champions League final alafu ukampate tu from nowhere kwa gharama rahisi. It is impossible.
Inakuwa ngumu.
Lazima upate mchezaji ambaye ana thamani, ambaye atakuja kuonyesha thamani hiyo kwenye club.
Okay.
Kwenye hili la usajili, na wewe ni mjumbe ambao ni miongoni mwa watu ambao ni wa karibu zaidi na club, kwa maana kwa namna moja ama nyingine, naamini ripoti hata kama sio kwa kiasi kile ya mwalimu, lakini mmegusiwa na rais pengine kwamba msimu huu mwalimu anataka 1 2 3. Tunategemea nini Yanga inayokuja?
Yeah, Yanga itakayokuja itakuwa nzuri zaidi, maana yake kuna nafasi ambazo mwalimu kapendekeza tuziboreshe, ikiwa moja namba 3, ikiwa moja namba mbele kule, sehemu moja ya mashambulizi, kuhakikisha kwamba tuna score zaidi, lakini pia walishaji wengi zaidi, kuhakikisha kwamba tunapata mfungaji, tunapata mlishaji, lakini pia tunapata mabeki ambao watakuwa imara, japo tunaamini tunaenda vizuri, na wale ambao tunawafikiria kuwa nao tayari tulishamalizana nao, tunachosubiri ni muda kwa ajili ya kufanya matangazo ili shughuli zingine ziweze kuendelea.
Chama ni miongoni mwa watu ambao mmemhitaji wananchi, maana anatajwa sana kwa sababu ni mjumbe.
Tunachosubiria ni kwamba bado haijakuwa official, lakini tunasubiri siku rasmi Tutatangaza mchezaji kila ambaye amehitajika kwenye nafasi ambazo nimezitaja.
Na kuna hii
Tunahitaji nafasi namba 3, tunahitaji nafasi ya namba 8, tunahitaji mfungaji namba 9, proper ya namba 9.
Yeah.
Kwa hiyo hizo nafasi zinakupa picha ni mtu gani anatakiwa awepo pale.
Okay.
Kuna wachezaji wa kimataifa mnawaacha wa kimataifa.
Yes, wako ambao tunawaacha kimataifa, lakini pia wako ndani ambao tutawaacha ili kuongeza, kuna kupunguza, kuingiza watu wapya.
Okay. Mmebadilikaje kwenye propaganda ya mpira wa Tanzania hasa inapofika swala la kuhitaji wachezaji? Kuna moment inafika Yanga wanaweza kumsajili mchezaji kwa sababu ya ile pressure ya utani wa Simba na Yanga, kuvutana kwenye hiyo bila kuishi kwenye msingi sahihi wa mahitaji ya mwalimu, ila tu ile siasa ya mpira wa Simba na Yanga. Mmeanza kuiacha ama bado mko humo kama ambavyo inatajwa kwamba mlitamba mtasajili mchezaji alafu
Mtaweka bango kubwa
sanamu kubwa kabisa kwenye
kwenye mitaa inayotokea.
Yapo mambo ambayo tunaangalia ripoti ya mwalimu.
yeah.
Ripoti ya mwalimu ndio itakayotupa picha ya tusajili nani. Tusajili tu ili mradi kusajili kufurahishana. Ingelikuwa ni kwa ajili ya utani huo, maana yake tungechukua yeyote. Lakini tunaangalia nafasi ambayo mwalimu anahitaji ni nafasi gani.
Yeah.
Ile nafasi je, tunampata wapi ndani ya Tanzania, yuko sehemu gani? Tukimwona yuko sehemu nzuri na yuko kwenye timu ambayo ni rafiki, tunaweza tukampata, tunamchukua.
Yeah.
Mradi tu tuna makubaliano ya signing fees, lakini pia kuna salary. Ndio hizo ambazo wachezaji wanaangalia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba karibu usajili tumeshakamilisha, tunasubiri muda wa mwafaka utakapofika kuwatangaza.
Kwa ajili ya kuwatangaza
Hivi kwa Yanga Gulamali, kwa Yanga kuna utaratibu wenu ukoje kwenye swala la usajili? Kwingineko tunaona na tunasikia mwalimu anamtaka mtu, anaweza kuletewa mtu anayefanana naye. Yaani mwalimu anataka position, wanasajiliwa kwa nafasi.
kwamba watu wanasajiliwa kwa nafasi, yani sio mtu uliyemtaka.
Yanga mnaletewa ripoti ipi ya nafasi ama ya mtu, na huwa mnaifanyia kazi vipi?
Mwalimu anataka nafasi. Mwalimu hataki mtu. Mwalimu anakuambia anataka nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii, mboreshe. Sasa ukishaangaliwa zile nafasi, mnaangalia nyinyi yupi anaweza kufiti katika zile nafasi ambazo mwalimu, kwa sababu unaweza kumuonyesha mwalimu kwamba katika nafasi hii huyu unaonaje. Kwa mwalimu anafanya kupitia sasa zile references za yule mchezaji, kufuatilia rekodi zake, akiapprove manake mnachukua. Kwa hiyo ni yeye analeta nafasi, aleti majina ya wachezaji. Lakini nyinyi mnawapa kazi pia maagent wanafanya kazi kutafuta wachezaji, then wanawaleteni nafasi ambazo mnazohitaji, mnamshirikisha kama mchezaji huyu tunamuona, tunafikiri tunaweza kufanya naye kazi, anamwangalia, anaangalia profile yake, anaangalia background yake, then anafanya maamuzi.
Hamvutani.
Akifanya maamuzi, maana yake club kinachokifanya ni kuanza kutengeneza mazingira ya kumsajili, ikiwemo kumlipa.
Hivi kwa swali hapo hapo juu, hivi Yanga ina timu ya kusimamia usajili ama ina mtu wa kusimamia usajili?
Yanga ni taasisi. Yanga ni taasisi. Kwa hiyo kama unapozungumza taasisi, maana yake inakuwa na watu wengi ndani yake. Kwa hiyo tunaweza kusema tu kwamba ni kama nchi, nchi hii ni taasisi au rais ni taasisi. Kwa hiyo kunakuwepo na kiongozi ambaye ni rais wa nchi ambaye anaweza kutoa tamko kwa niaba ya Watanzania wote, ambaye anakuwa Rais Samia, Dr.
Anaongoza.
Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Akizungumza nasema nchi imezungumza. Kwa hiyo nchi ikizungumza maana yake anakuwepo mwakilishi wetu ambaye anakuwa amezungumza pale kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo rais wa club pia ana the same story, anazungumza kwa maana ya niaba ya timu nzima ya kuanzia taasisi nzima, ya maana yake kuanzia uongozi.
Yeah.
Na ndio maana nakwambia kwamba kuna vikao vinakaliwa, mnafanya maamuzi, mnakubaliana. Basi yale maamuzi kuna mtu anaenda kuyafanyia kazi, kwa maana ya pia tunaye CEO ambaye ni katibu anakuwa kwenye kikao chetu. Kwa hiyo atakuwa anachukua records, nani kazungumza nini, kitu gani kinafanyika, nini kimeelekezwa.
Okay.
Kwa hiyo mnafanya vikao, mnafanya maamuzi, ndicho ambacho huwa tunafanya. Kwa position hizo tuna kwa utaratibu huo.
Umewahi kumjadili? Okay, mimi bado niko hapo na ni kiu ya wanayanga. Of course tumepata bahati sana na tunakushukuru pia kwa kuja. Mmewahi kumjadili Chama kwenye vikao vyenu kabla ya kuingia kwenye dirisha la usajili?
Kwa nini tu Chama? Wachezaji wako wengi sana.
Ni kwa sababu ametajwa sana miongoni mwa wachezaji ambao mmehusishwa nao sana.
Chama anaelekea kumaliza mkataba wake na klabu yake ya Simba ambapo ni tarehe 30.
Ya Simba.
Yeah.
Tarehe 30 mwezi huu.
Kwa hiyo kutakapokuwa na wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na TFF au CAF FIFA wanaruhusu mchezaji miezi 6 kabla kuanza kuaidha
Miezi 6 kabla.
Kuongea
kuipa timu yake kipaumbele kuzungumza naye au kuanza kutafuta timu nyingine kuanza kuzungumza kwa ajili ya kuangalia maisha yake mengine ya baadaye.
au timu yote.
Yeah.
Kwa hiyo hizo option zote Zipo kwa mchezaji ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao imeelekea ukingoni na tarehe 30 anamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo hatujui baada ya pale, kwa sababu baada ya tarehe 30 ndio tutajua anaelekea wapi.
Mlimu approach kwa sababu nafasi ipo.
Huwa approached ni kitu ambacho kama mchezaji ana agent ambaye ni pia agent anahitaji kutafuta, anatafuta club, manake anatafuta club zilizoko ndani ya Tanzania lakini zilizoko nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
The best offer anatazama, akiridhika anachukua hiyo ya ndani au ya nje.
Anatazama, anaona. Okay, manake tuelewe moja Chacha kwamba Yanga walimapproach Chama.
Walimu approach.
Manake kinachosubiriwa sasa ni kwamba amalize mkataba.
Na of course mpaka wamejua mkataba wake unaisha tarehe 30, maana yake ni wako karibu naye zaidi.
Wako karibu naye zaidi. Isipokuwa sasa bado tu haje.
Lakini mchezaji anakuwa na option ya kuipa klabu yake kipaumbele zaidi,
Yeah. Kwa maana yake watu wakae sawa.
Naam.
alafu vilabu vingine vinafuatia baada ya kile klabu mama.
Tuliosoma Cuba hapa tunaelewa.
Tutu.
Anasisitiza sana Gulamali kwamba mchezaji anakuwa na nafasi kubwa ya kuipa nafasi klabu yake ya awali.
Yeah. Na nafasi ya ku klabu yake.
Kwa maana yake anaweka tu tahadhari kwamba chochote kikitokea kuhusu issue ya Chama, anahusishwa sana kwenda Yanga, lakini ikitokea amesalia kwenye timu yake, watu wasishangae kwa sababu inawezekana kama ameipa kipaumbele.
Kuhusu Chama watu wasishangae. Hivi mwaka huu Yanga haitoki, itakaa Avic Town pre-season yote.
Na tuna mialiko ya kwenda Urusi.
Naam.
Tumepewa mwaliko na timu ya CSKA ya Moscow.
Moscow.
Tunatakiwa kwenda kule kwa ajili ya pre-season.
Naam.
Tuna mwaliko ya kucheza South Africa na Kaizer Chiefs kwenye tarehe hizo 27.
Kaizer.
Naam.
Kwa hiyo timu inatakiwa irudi kambini haraka kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kwenda nje ya kwenda South Africa, lakini pia kwenda
Tunis, I mean, Urusi.
Moscow Urusi, lakini pia kuna Yanga Day na kuna mashindano maandalizi.
Nyinyi tarehe ngapi au bado?
Tupo kwenye proposed, tunaangalia ratiba zote, nafikiri itatoka hivi karibuni kwa sababu tuna ratiba ya safari kwenda South Africa, tuna ratiba ya safari ya kwenda Moscow, tuna mashindano ya Champions League, kuna ligi
Moscow Urusi.
AFL.
kuu, kuna finali ya FA, kuna vitu vyote viko kwenye table. Kwa hiyo kila kitu tunaenda nacho.
Tumalize na hili Gulamali. Tunatarajia nini Gulamali Cup msimu huu pale Manonga?
Wananchi wa jimbo la Manonga ambao wako very close to Kahama, lakini pia tumepokea wachezaji wengi sana kwenye Gulamali Cup ambao wanatoka ndani ya jimbo, lakini pia wengine nje ya jimbo.
Naam, naam.
Yeah.
Kuna vijana wanatoka Kahama wanakuja kucheza kule, kuna vijana wanatoka Bukoba, kuna vijana wanatoka Arusha, kuna vijana wanatoka Dar es Salaam na kuna vijana wanatoka mpaka Mwanza na Tabora kwa ujumla, hasa maana timu kutokana na zinapofikia level.
Naam.
Unajua zinapopata ubingwa wa kijiji anatoka anaingia bingwa wa kata, anatoka sasa.
Lazima wanaongeza nguvu.
Akishapata bingwa wa kata, timu zinaanza kujitengeneza sasa kupata ruhusa ya kusajili wachezaji kutoka nje ya eneo lao.
Ya eneo lao ya.
Kwa hiyo wanaangalia wachezaji wazuri kutoka labda Kahama, Shinyanga na Ndondo Cup zipo nyingi, wanaonana kama hii ya Cherehani huku wanaonana, wanakuja kule.
Umekwenda kushuhudia hata mechi moja? Sijakuona bwana.
Wapi?
Hapa Champions League uwanja wa Taifa.
Kesho tunamkaribisha bwana John, nimepewa taarifa kafika muda mfupi sana.
Kuna mechi ya nani na nani kesho?
Kesho UVCCM watu wa hapa wanacheza na timu ya Mheshimiwa Doto Biteko inaitwa Bukombe Combine,
Kesho UVCCM Bukombe
Okay.
na wanacheza daraja la pili.
Combine. Mechi nzuri sana.
Mechi itakuwa nzuri ya.
Mechi nzuri sana. Kukupa heshima ya kuwa mgeni rasmi.
Kama nitakuwa na nafasi ya kuwepo Kahama na yes, nikipata nafasi nitahudhuria kwa sababu mimi ni mdau wa michezo
Tuzungumza mzee Alei bwana, maana leo alikuwepo yeye.
Naam.
na ni mtu ambaye nafuatilia soka, lakini pia napenda mpira ambao uko ndani ya damu yangu.
Naam.
Na ndio maana unaweza kuona sio mtu ambaye anaweza kuanzisha ligi kwa ajili ya kutaka ubunge au kutaka kuchaguliwa tena. Ni ligi ambazo sio za kisiasa.
Naam.
Tumekuwa na ligi hizo kwa muda mrefu, yani leo ni zaidi ya miaka 10 ligi ipo na kila mwaka vijana wanacheza na wanapokea zawadi.